Tuandikie maoni yako chini ya video hii. Usisahau kusubscribe, kulike na kushare.
Ni matumaini yangu mzima na buheri wa afya, ikiwa ni wasaa mwingine tena tumeweza kupatana hapa ndani ya Sport Leo, sehemu pekee ambayo tunakuwa tunakusogezea wewe zile habari zote za kimichezo kitaifa pamoja na kimataifa. Shukran sana kwa wewe ambaye uliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha umesubscribe channel hii, na kama ndo mara yako ya kwanza unaungana na sisi kupitia channel hii ya Sport Leo, cha kufanya tu ni kuhakikisha unagusa maneno mekundu yaliyoandikwa subscribe, na unakuwa unaungana na sisi kiroho safi kabisa. Na kualika dimbani kwa siku ya leo sio mwingine ani mimi na uza wako beki wa kupanda na kushuka, jezi nambari 3 mgongoni hapo dimbani, ukiniita Jose Didas unakuwa haujakosea. Kubwa kwa siku ya leo ni kuhusiana na taarifa ya usajili ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuelekea katika mapambano ya kuhakikisha wanaleta upinzani katika soka la hapa Bongo pamoja na soka la kimataifa kwa ujumla, ambapo klabu hiyo kwa sasa hivi inataka kuboresha safu yake ya ulinzi. Sasa taarifa kamili ni kuhusiana na mchezaji ambaye anakipiga ndani ya klabu ya kutoka pale nchini Kenya, klabu ya KCB, ambapo mchezaji huyo ameweza kutuma taarifa kwamba nakuja. Hiyo ni kauli ya beki wakati Mike Kibwage ambaye ni raia wa Kenya akituma ujumbe kwa mashabiki wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuwa atakuja kuichezea timu yao kama watampa ofa nzuri. Simba iko kwenye kazi kubwa ya kuhakikisha inasuka safu yake ya ulinzi ambayo kocha mkuu wa kikosi hicho Sven Vandenbroeck ambaye alichukua nafasi ya aliyekuwa kocha wa klabu hiyo, hapa namzungumzia Patrick Aussems, ambapo aliweza kutimuliwa na nafasi yake ikachukuliwa na kocha huyo kutoka pale maeneo ya Ubelgiji. Hapa namzungumzia Sven Vandenbroeck, anaonekana kutokuridhishwa nayo kwa madai na ruhusu sana mabao. Sasa imekuwa ya klabu hii ya Simba ikitajwa kufuatilia mabeki wengi. Baadhi ya mabeki ambao wametajwa ndani ya klabu hiyo ni kama vile Bakari Mwamnyeto, mchezaji huyo wa Coastal Union, yuko Yakubu Mohamed anakipiga Azam FC, pamoja na mchezaji huyo ambaye ni Kibwage ambaye anacheza ndani ya KCB kutoka pale nchini Kenya, ambapo kwa sasa ligi yao imeweza kumalizika na klabu ya Gor Mahia iliweza kutangazwa mabingwa wa ligi hiyo. Akizungumza na moja ya chombo cha habari hapa nchini moja kwa moja kutoka Kenya, Kibwage ambaye anakipiga ndani ya KCB inayoshiriki ligi kuu ya nchini humo ameweka wazi kuwa licha ya kuwa hajafuatwa rasmi na Simba, lakini yuko tayari kutua kikosini humo na kuweza kufanya mambo makubwa. Beki huyo mwenye urefu wa futi 6 aliongezea kuwa kwa sasa ana mkataba ambao unaisha Oktoba mwaka huu, na kama Simba wakipeleka ofa nzuri basi hawezi kukataa na atapiga kazi vizuri. Nikimnukuu mchezaji huyo alisema kwamba nimesikia kuwa Simba wananitaka lakini hawajanifuata rasmi. Hata hivyo niko tayari kuja kuichezea timu hiyo kama watakuja na ofa nzuri, alimalizia kwa kusema mchezaji huyo ambaye ni Mike. Lakini kumbuka kikosi cha klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kinachoongozwa na Belgiji Sven Vandenbroeck kinapiga hesabu kubwa zaidi ya kuboresha safu yake ya ulinzi, ikipiga hesabu ya kupata saini ya majembe 6. Kwa sasa safu yao ni miongoni mwa safu matata kwenye ligi kuu, kwani ikiwa imecheza michezo 28 pekee imeweza kuruhusu mabao 15, hivyo inataka kuongeza ulinzi zaidi msimu ujao. Kumbuka klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba wanaongoza ligi wakiwa wameweza kujikusanyia jumla ya pointi 71 kwa wamecheza michezo 28 mpaka sasa, huku kwa wameweza kubakiza michezo 10 kuhakikisha wanatetea ubingwa wao wa ligi kuu Tanzania bara. Miongoni mwa mabeki wanaotajwa kuwania na klabu hii ya Simba ni Bakari Mwamnyeto kutoka katika klabu ya Coastal Union. Kumbuka mchezaji huyo ambaye waliweza kusema dau lake ni shilingi milioni 100, lakini klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wameweza kupeleka dau la shilingi milioni 80 ili kuhakikisha wanapata chance ya kumchukua mchezaji huyo. Lakini mchezaji mwingine ni pacha wa mchezaji huyo ambaye ni Ame ambaye anakipiga ndani ya klabu hiyo ya Coastal Union, timu ya Wagosi wa Kaya kutoka pale maeneo ya Tanga. Yuko Yakubu Mohamed anayekipiga ndani ya Azam FC ambao mkataba wake ndani ya klabu hiyo bado haujamalizika. Yuko Mike Kibwage ambaye anacheza ndani ya KCB ya Kenya, Dickson Job pamoja na Kibwana Shomari. Hawa ndo mabeki sita ambao wanawindwa na klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kuhakikisha wanaboresha safu yao ya ulinzi. Beki wa kati Pascal Wawa Mwili Jumba amesema kuwa iwapo wataletewa wachezaji wapya ni jambo jema, kwani hawawezi kuzuia timu kufanya usajili. Alimalizia beki huyo wa klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwamba kama klabu ya Simba inataka kuleta wachezaji wengine ni jambo jema. Sasa ni yapi maoni yako kutokana na taarifa hii? Cha kufanya tu ni kuhakikisha unanitumia komenti yako kupitia hapa ndani ya Sport Leo, na mimi nitapita nayo bila yani yoyote. Pia nitoe shukrani zangu za dhati kwamba aliweza kuchukua timu yako na kuhakikisha unasikiliza. Kwa wewe ambaye bado hauja subscribe, hakikisha una subscribe then una Bofya kilama cha kengele ili kwanza kupata zile stori zetu ambazo tunakuwa tunakusogezea kila siku kupitia hapa ndani ya Spoti Leo. Kumbuka unaweza kulike, kucomment pamoja na kushare kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki.